Kwenye issue za digital. Hii ni pongezi inayoenda direct kwenye kitengo cha digital media ya Young Africans, kwa sababu sio jambo dogo kushindana na vilabu kama Raja Casablanca, vilabu kama National Al katika wafuasi na watu kuwafuatilia ndani ya mwezi huu wa 8 katika mitandao ya kijamii, especially Instagram. Kwa hiyo ni jambo kubwa, vijana wetu wa digital wanafanya kazi kubwa chini ya kina Ali Kamwe, Alwatan Abdulaziz, Priva Biudi, wapiga picha, watengeneza content wa club, kila kitu. That's why watu wengi wamekuwa inspired kufuatilia mtandao wa Instagram wa Yanga, kuanzia zile hashtag mpaka zile tags za club. That's why tumeweza kuwa wa kwanza katika rank hapa Afrika, katika klabu ambazo zinafuatiliwa sana na zilizofuatiliwa sana ndani ya mwezi wa 8. Imeonyesha gradual changes kutokea mwezi wa 5 mpaka as we speak ni mwezi wa 9, tunakuwa tuna move. Tulianza na kufuatiliwa kwenye idadi ya watazamaji wa mwezi wa 6 ilikuwa ni karibu almost milioni 4 katika mtandao wa Instagram. Ukaja mwezi ule wa 7 tukawa na watazamaji karibu milioni 7.8. Kipindi kile tulikuwa tumeshika nafasi ya 5 barani Afrika. Mwezi huu uliopita ule wa 7 tukaweza kufikisha watazamaji 8,900,000. This time mwezi huu tumeweza kuwa lead up katika vilabu vya barani Afrika kwa watu waliotazamwa zaidi Instagram mwezi wa 8. Jambo la kumshukuru Mungu, ukiona kina Alwatan Walali wanapambania content za club muda wote, wako Avic Town na team kwa ajili ya kutengeneza content za kuipandisha katika Instagram ya club. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya kazi kubwa na ni well deserved. Tumedeserve kwa sababu hawalali mchana na jioni, content ni nzuri. Ukiplus team inafanya vizuri, content zinakuwa zinaenda. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza kwa kile wanachoendelea kukifanya. Yaani ukiacha ranki ya kuwa namba 1, wameonyesha ile gradual changes. Tujaona ile down up kwamba tumetoka kwenye milioni kadhaa tukashuka mpaka milioni kadhaa, au tulikuwa kwenye milioni 4 tukajikuta tuko kwenye milioni 2, ila kuna zile gradual changes. Hata usipoangalia hiyo namba, si umekuwa wa kwanza, umekuwa wa pili barani Afrika, lakini unaona kabisa ile growth ipo katika kitengo cha digital. Tumetoka milioni 6, milioni 6, 8, 8, 9. This time tuko 10 point kadhaa. Kwa hiyo inaonyesha grafu inakuwa inapanda, haishuki. Kwa hiyo despite the numbers, hata kama mwezi wa 9 watakuja wengine, lakini sisi tutakuwa tumetoka kwenye 10 tena point fulani tukawa labda tunaongelea 12, 13. Ni lazima tu wape pongezi kwa sababu wanafanya kazi mchana na jioni, hatuoni grafu ikishuka, ila ni grafu inapanda.
Labda kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, tukianzia nambari 5 amekuwa ni Wydad Athletic Club akiwa interaction ya milioni 3.4, akifuatiwa na namba 4 Raja la Club wa Athletic akiwa na milioni 8.2, sambamba na Al Ahly akiwa ni namba 3 mwenye milioni 8.6, akifuatiwa na namba 2 Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania akiwa na milioni 9.4, sambamba na Young African akiwa na milioni 10.1. Kuwa mtu wa kwanza kwenye vilabu hivi vikubwa Afrika, unaona taswira gani kwenye mpira wetu wa Afrika kiujumla?
Ya, unapoongelea kuhusu issue za social networks Tanzania tumeshajipambanua. Hata nadhani unaonaga CAF kwenye peji zao official za Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Twitter, wakiwa wanawaposti hivi vilabu vya Tanzania especially Simba na Yanga katika magoli walikuwa wanafunga katika mashindano yao ya CAF Confederation na CAF Champions League. Uwaga unaona zile comment, likes zinakuwa nyingi. Kwa hiyo Tanzania ni sehemu ambayo tulishajiwekeaga kipande chetu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unaona karibu miezi ya nyuma hapa Simba alikuwa na lead, asipo lead Simba na lead Ali, akitoka Ali. Yaani tulikuwa tunachezea top 3 pale, ni Ali anaweza kushindana na sisi kidogo, Raja na Wydad Casablanca, lakini vilabu vingine vimekuwa kidogo viko down. Kwa hiyo ni jambo zuri hili sisi kama Tanzania, kama nchi, vilabu vyetu vinakuwa vinaipeperusha sana bendera ya Tanzania kimataifa huko, especially kwenye mitandao ya kijamii hasa katika Instagram. Ni jambo zuri na jambo la kuvutia kwamba tunaona content za Tanzania zinaenda, wafuasi wa mpira Tanzania wamejipambanua, ni wafuasi ambao kiviwanjani week out week in unawakuta, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kuzitetea klabu zao na kuzifuatilia klabu zao kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa mashuhuri.
Tukiachilia hili kuelekea kwenye mchezo wenu pale nchini Rwanda dhidi ya El Merreikh, taarifa zinasema design kama wapinzani hivi wanakaribia kufika nchini Rwanda. Kiujumla wewe binafsi mchezo unatazama vipi kama mtu muhimu sana kwenye tasnia hii ya mpira?
Ni mchezo mgumu. Unajua, unaposikia mchezo wa CAF Champions League hakuwahi kuwa mchezo mwepesi. Unapomsikia El Merreikh, ina maana amekuja kuirepresent country yake, amekuja kurepresent Sudan kwa sababu alishafika katika highest position pale Sudan, kashinda mataito Sudan, that's why yuko kwenye Champions League ya Afrika na amekuja kuiwakilisha nchi. Kwa hiyo sio mpinzani mwepesi. Pia ukiangalia historia ya El Merreikh ni mpinzani ambaye tayari ni title contender, alishawahi kushinda title ya CAF competition, kitu ambacho Simba Yanga tuna dream kukifanya hivyo. Ukiniuliza Simba amefika lini katika hizo level, itabaki discussion, unakaa unafikiria ni lini alisogelea ubingwa wa kombe la shirikisho au la kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini bado as we speak tunasema Simba anafanya vizuri kimataifa, lakini bado hakuwahi kuisogelea rekodi ya kushinda ubingwa wowote wa CAF competition. Kwa hiyo inakuonyesha El Merreikh ni mpinzani mgumu sana ambaye tunaenda kukutana naye kwa sababu kihistoria yuko vizuri, pia amekuja kuiwakilisha nchi yake akiwa ametoka kama defending champion, kashinda mataji kule Sudan, that's why amepata nafasi ya kushiriki kimataifa. Kwa hiyo sio mechi nyepesi. Mimi nikisikia mechi yote ya CAF competition sidhani kama inaweza ikawa ni mechi nyepesi, hata kama usikie naenda kucheza na Dar City, lakini kama itakuwa ni level ya CAF Champions League au CAF Confederation, haikuwahi kuwa mechi nyepesi. Tulishaona Simba ameshangazwa na Jwaneng Galaxy, tulishaona Simba ameshangazwa na UD Songo. Kwa hiyo lazima kwanza umheshimu mpinzani despite na mazingira anayopitia, kama anayopitia El Merreikh, ameuza baadhi ya nyota wake, mazingira ya uwanja anaotumia kwanza ni neutral ground, ina maana kwamba anakosa ile advantage ya mashabiki katika kiwanja cha nyumbani, lakini lazima without disrespect, lazima umheshimu kwanza, ukacheze naye ujue yukoje, akifunguka umfunge magoli matatu mpaka manne, lakini kabla hujacheza naye lazima umheshimu mpinzani ili uweze kushinda mechi ya mpira wa miguu. Na inshallah na imani tunaenda kuishinda hiyo mechi, kwa sababu kuanzia kocha Miguel Gamondi, mentality za wachezaji, benchi la ufundi la Yanga, viongozi wa Yanga pamoja na sisi wachezaji wa 12 kiwanjani kama mashabiki wa Young Africans. Angalia hype letu, mabasi yanavyozidi kujaa kuelekea pale Kigali Rwanda, ni jambo la kuvutia sana. Kwa hiyo inaonyesha kabisa mechi hii hapa Yanga tumechukulia very serious na tunataka tuandike rekodi katika CAF Champions League. Tumetoka kuandika rekodi last season katika CAF Confederation, tumecheza final. This time tunataka tupate rekodi kidogo ya kwenda kwenye group stage. Ni miaka mingi imepita kidogo Yanga tujaenda kwenye group stage, kila mtu anatamani kuiona Yanga katika group stage. Ukilinganisha pia last season tumepata changamoto ile ile, mpinzani kutoka Sudan El Hilal ya Omdurman imekuja hapa nyumbani kwetu, imepata draw, tumeenda nyumbani kwao wametufunga. Kwa hiyo tumechukua kama changamoto ambayo tunaitumia this time katika huyu mpinzani El Merreikh kuishinda mechi na kwenda katika hatua ya group stage, na itakuwa ni jambo la ajabu sana kwa wanasoka hapa barani Afrika kuambia yule mwanafainali wa CAF Confederation ameshindwa kufuzu katika group stage ya Champions League. Hii itakuwa ina pin kabisa ile mada inayosema mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni dhaifu, kwa sababu umetoka kucheza final, umepoteza final kwa kanuni, sio kwa idadi ya magoli, labda uliconcede mengi. Mechi ilisha on aggregate 2-2, lakini in favor kwa Mwarabu kwa goli la ugenini. Vipi umeshindwa kuqualify hata katika group stage ya Champions League this time? Kwa hiyo itakuwa ina cement ile mada tunaosema kwamba kombe la shirikisho ni kombe la dhaifu barani Afrika. Kwa hiyo ni lazima tushinde ili tuaminishe umma kwamba kombe la shirikisho barani Afrika sio kombe jepesi, lakini pia anything kwenye mpira kinatokea. Unaweza ukategemea unashinda na ukafungwa. Kwa hiyo lazima kwanza uheshimu mpinzani na uwe na moyo wa kupokea matokeo ya mpira wa miguu, kwa sababu kuna muda matokeo yanakuwaga na ukatili. Unaweza ukategemea unashinda sehemu fulani afu sehemu fulani ukakwama. Kwa hiyo mimi kama mshabiki naheshimu watu tunaenda kukutana nao, nitakuwa pale Kigali Rwanda tarehe hiyo 16 nikianikiza timu yangu itafute matokeo, lakini naelewa pia ugumu wa mechi ulivyokuwa mkubwa, na sio kwangu tu. Nahisi katika mtu mwenye mtihani mzito sana ni Engineer Hersi na jopo lake la viongozi. Sidhani kama Yanga ikitolewa watakuwa na maneno percentage 100 ya kuja kutuambia kwa nini Yanga imetolewa this season na last season tumetoka katika hatua hizi hizi. Kwa hiyo ni concentration nadhani ya kwao ni iko kubwa kuliko ya kwetu pale katika mashindano. Kwa hiyo kama ukishaona uongozi umechukulia mechi kwa ukubwa, tegemea ni mechi ambayo inaenda kuwa ya upinzani kweli kweli. Kwa hiyo acha tuone hiyo tarehe 16 anaenda kutoka nini, lakini mpinzani kama mpinzani tunamheshimu na tunamchukulia kwa ukubwa wake aliokuwa nao, na inshallah panapo majaliwa this time Yanga tunaenda kushinda katika hiyo mechi, na tunakuja hapa Azam Complex Chamazi kumaliza shughuli na kuandika hiyo rekodi ya kurejea katika group stage tokea 98 tulivyoenda mara ya mwisho.
Sawa, kama Mtanzania mimi niwatakie safari njema, pia niwatakie mchezo mwema, muweze kufuzu kuingia hatua makundi.
Shukrani sana ndugu yangu, tukutane baada ya tarehe 16 pale Kigali katika dimba la Pele Stadium. Ukiona Yanga Afrika ikipiga soka safi sana na magoli ya kideoni, Tukiwa tunaisafisha njia kwenda katika group stage. This time tunataka tuandike rekodi katika group stage. Unapoona wachezaji wadogo kama kina Dickson Job, kina Ibrahim Bacca, kina Kibwana Shomari, umetoka last season kuandika rekodi na Yanga katika mchezo wa fainali wa CAF Confederation. This time wamezamiria kwenda kuandika rekodi katika CAF Champions League, kwa sababu ni vizazi ambavyo vitakuja kukumbukwa. Kizazi cha mwisho cha Young Africans kukipeleka katika robo finali ilikuwa ni 98. This time wakisikia ni wao wanatakiwa kuipeleka Yanga, wabaki kwenye kumbukumbu za Yanga Afrika, na imani wanaenda kujituma sana kiwanjani kwa ajili ya kusaka rekodi ya namna hiyo. Na ukilinganisha wametoka pia kuipeleka Stars AFCON Ivory Coast mwakani. Kwa hiyo ni vijana wadogo ambaye akili zao, mentality zao zimechuni katika kuweka rekodi. Tukiongea naye, nimetoka kuongea asubuhi na Dickson Job, anafurahi yeye kuwa kati ya Stars kwenda Ivory Coast mwakani, anataka kwenda kuweka rekodi Yanga, akishuhudia na yeye akiwa kiwanjani kuipeleka katika hatua ya makundi kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kuanzia mentality za wachezaji ukiongea nao zinakwambia wanataka nini. Kwa hiyo inakuonyesha tu ni mchezo ambao tumeuchukulia kwa ukubwa sana. Angalia kocha Miguel Gamondi, robo tatu ya kikosi karibu wachezaji 11 mpaka 12 walikuwa wameenda international break, lakini hakuacha kuchuni mentality yake na kikosi chake. Aliendelea kutrain na waliobaki kina Msheri, kina Max Nzengeli, kina Yao, kina Pacome. Tulikuwa tunaona wanafanya mazoezi Coco Beach, session za mazoezi zilikuwa zinaendelea Avic Town. Kwa hiyo mentality pia ya kocha inaonyesha kabisa mchezo anautaka, na viongozi pia wanaonyesha kabisa mwalimu anautaka mchezo, acha tumsupport mwanzo mwisho. Na mpaka sasa hivi naambiwa maofisa wa Yanga washafika Rwanda kuweka mazingira vizuri ya mechi. Kwa hiyo ni jambo la kuomba Mungu ifike siku hiyo tuweze kupata matokeo. Tunaposema burudani nje ndani, huwa tunamaanisha tunaenda kuweka burudani nje ya uwanja pale Kigali na ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni jambo tu la kumwomba Mungu, ndugu yangu, tukapate matokeo, tushinde, tukija hapa Azam tucheze kwa kurelax.